Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu asiyobadilika, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ikiwa leo ni kweli ni siku ya mwisho ya mwaka wa 2022, ni siku ambaye Bwana ameifanya kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe ili tuweze kufurahia. Leo ni tarehe 31 ulimwenguni pote, tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2022. Ni Mungu amefanya, hatuna ujanja tungetumia, wala sio elimu, sio cheo, wala sio fedha tungeweza kutumia ili tuione siku ya leo, ili tuifikie tarehe hii, ila ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu, tafakari kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza. Ni safari ndefu kabisa, ila Mungu amefanya tuifikie saa hii. Aliyo mtakatifu wa watakatifu, Jehova Jire, Adonai, Eshidai, Shalome. Mungu wetu ni mwaminifu, na ndio maana mtoto wa Mungu ningali na washukuru wote ambayo tumeungana mwaka mzima. Ninakushukuru sana kaka na dada wetu tuliungana. Wewe uliweza kupata nafasi ya kwenda kuniombea. Wewe ulipata nafasi ya kuniunga mkono kwa ajili ya Injili. Ninaendelea tena kukushukuru katika sikukuu hii kubwa ambayo ni siku Bwana aliyoifanya. Basi mtoto wa Mungu, leo hatuna mengi ya kusema. Leo tutakuwa na muda wa kushukuru, maombi ya kushukuru na maombi ya kuomba kibali mwaka 2023. Lakini kabla ya hayo tuende mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie atafakari mioyo yetu, tujiweke wazi na tumwambie asante tena. Ni kweli, e Baba wa mbinguni, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, wewe ni mtakatifu wa watakatifu, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti. Hatuna budi ya kulitukuza jina lako, maana wewe ndio umefanya tuione siku ya leo, tuione siku ya mwisho ya mwaka. Baba, tunakutukuza, tunakuhimidi. Sijui niseme nini mimi pamoja na msikilizaji wangu. Tumeelewa kwamba hatuna ujanja tungeweza kutumia Bwana, maana kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo, kuna wengi walikuwa na uwezo, kuna wengi walikuwa waheshimiwa, kuna watumishi, lakini leo wanaitwa majina ya kuitwa marehemu, walibadilisha majina, wanaitwa marehemu. Baba, tumetoa nini? Tuseme nini katika siku ya leo bila kusema asante? Maana unastahili peke yako Bwana, unatukuka. Ni heri Jehova ukainuliwe juu nasi tushuke. Ni heri Baba uongezeke nasi tupungue. Ribasaka ribobobosika, ribobobosika ribababasaka. Tunalitukuza jina lako Jehova Jire, tunakuhimidi, tunasema peke yako ni mtakatifu, peke yako ni Mungu wetu Bwana. Tunasema asante, tumejionea kwa macho, ikiwa ni tarehe 31 Bwana, wewe umeiweka mbele zetu ili tushangilie, ili tufurahie, ili tuseme asante. Ni kweli Bwana, tunakutukuza. Asante Mungu wetu, maana wewe ni mwaminifu. Na hivyo mimi pamoja na msikilizaji wangu tukubalie tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu Bwana Yesu. Tunakuja mbele zako, tunaileta mioyo yetu. Peleleza mioyo yetu, tazama mawazo yetu, fikiria zetu, matendo yetu, kuwajibika kwetu. Angalia Bwana kama tunastahili mbele zako. Lakini binadamu hamalize dakika mbili bila kutenda dhambi. Tunatenda dhambi kwa mawazo, kwa maneno, kwa kutazama, kwa mafikirio, kwa makusudi. Na ndio maana ninaomba damu yako ituoshe na itutakase. Tunasogelea bomba ambayo inatiririka, kijito cha utakaso. Ni damu yako peke yako Bwana Yesu iliyo mpatanisho wa Baba na binadamu na Mungu. Ni wewe peke yako sadaki ondoayo dhambi, na ndio maana tunaisogeza mioyo yetu kwako. Tunaomba tufue, tutakase, tufinyange. Hatuweze kuvuka na uovu, hatuweze kuvuka na uchafu. Yesu, tunaomba tuoshe, tutakase, tusafishe, tufinyange, tukanyange, tuoshe, ili tulete mioyo yetu mbele zake kwa salama, na tuweze kuvuka katika mwaka wa 2023 mioyo yetu ikuwa salama. Asante kwa damu yako ya utakaso. Ndio Bwana Yesu, niko mbele zako, ninasema nifinyange, nioshe, nitakase. Naomba Bwana usikubali nivuke mwaka 2023 kuwa na uchafu wote ndani ya moyo wangu. Unajua hudumu uliyoiweka ndani yangu. Tazama jinsi nimeajibika mwaka mzima. Tazama mahali ambapo nimesikuweza kuwahudumia kama ungetaka niwahudumie watoto wako wa kiume na kike. Naomba nirehemu, nisafishe, nitakase, nisafishe Bwana Yesu. Tazama fikiria zangu, mawazo yangu. Tazama mahali ambapo nimekuibia muda. Tazama Bwana, naomba nifue, nitakase, unifundishe na uniwezeshe katika mwaka huo wa 2023. Basi moyo wangu uko wazi mbele zako, naomba nifinyange, nitakase, ili shetani asipate neno lolote ya kunishitaki, ili niweze kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu. Nina neno moja nitazidi kuomba wakati ninaobakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe njia zako na unifundishe kushika sheria yako. Asante Bwana Yesu. Basi niko mahali hapa katika muda na saa hii, sio kwa ajili mimi nionekane, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili uongezeke nami nipungue. Na ndio maana na tena ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusihi basi, Holy Father, Baba Mtakatifu, nijaze hekima yako, nijaze maarifa yako. Achilia Roho Mtakatifu akuwe mratibu wa maombi haya, amratibu msikilizaji wangu. Naomba nieleweshe kwa uwepo wako na nguvu zako. Tafadhali Bwana Yesu, nakusihi, njoo ndani yangu, jifiche ndani yangu, unitumie kama chombo. Njoo ukazungumuze ujumbe wa kuanza kumaliza mwaka na kuanza mwaka mpya. Zungumza na mtoto wako wa kiume na kike. Naomba jifiche ndani yangu, nyunyuzia midomo yangu, achilia maneno ambayo ulikusudia katika siku ya leo utakavyo wewe mwenyewe. Asante kwa kila mara wewe ni mwaminifu. Malaika wako wako mahali hapa, wingu wako umefunika. Basi kwa kuwa uko mahali hapa Bwana Yesu, nami na muda na saa hii nanyamazisha shetani, ibilisi na utawala wako wote. Hauna nafasi ya kuweza kuizuia ibada hii ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali alipo. Kuanzia saa hii na dakika hii, mamlaka yako yote na mbinu zako zote nimeamuru ribasa, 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 kufungwa upitia jina lililo juu ya majina yote. Ni jina lililo juu ya majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, tawala kipindi hiki. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ni kweli ni furaha siku ya leo ya kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ndio maana basi na ukaribisha katika ujumbe wa leo utakapoweza utusaidia. Usikilize vizuri mtoto wa Mungu. Wewe unahitaji, unaomba kibali, unahitaji mabadiliko katika mwaka wa 2023. Kweli umehangaika muda mrefu, lakini unahitaji kuomba kibali. Maana yake leo nilisema baada tukimaliza neno kuna maombi mawili tu. Tunaomba tunamshukuru Mungu na kuomba kibali cha mwaka 2023. Ila karibuni katika neno hili, maana hili neno itakusaidia katika safari ya mwaka 2023. Wewe unahitaji kibali kwa Bwana, usikilize vizuri. Neno la Mungu linatoka tena katika Mithali ya 3, Mithali sura ya 3, nasoma mstari huu, mstari wa 3 Hadi wa 4. Maana ni mistari miwili tu, lakini usikilize vema kwa kuwa ina maana. Mungu kuna neno anataka kuzungumza na wewe, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Utii na uaminifu visitengane na wewe, vifunge shingoni mwako, viandike moyoni mwako, hivyo utakubalika na kusifika mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Ninarudilia tena, utii na uaminifu visitengane nawe, vifunge shingoni mwako, viandike moyoni mwako, hivyo utakubalika na kusifika mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la leo ambao tunasimamia kuomba kibali na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naamini Zaburi ya 105 ndiyo inasema kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mshangilieni, mwimbieni Mungu sifa, simulieni matendo yake ya ajabu, jisifine jina lake litakatifu. Nafikiri kwamba matendo ya Mwenyezi Mungu hakuna ambaye anaweza kuielezea. Matendo yake ni ya ajabu. Nikitafakari kuanzia tarehe 1 mwaka huu, tarehe 1 mwezi wa kwanza hadi tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2022, ni safari ndefu, ila Mungu amekuwa mwaminifu kwangu. Sijui kama wewe unasema nini. Tumepita katika magumu, tumepita katika changamoto, tumepita katika majaribio, lakini Mungu aliendelea kusimama. Lakini Mungu aliendelea kutupigania. Wewe unasema nini kaka na dada? Ni wapi Mungu umemuona katika mwaka huu? Ni wapi umeona mkono wa Bwana ukikutetea? Ni wapi umemuona Mungu? Wengi amewepusha na mauti ya ghafla, amekuokoa katika ajali. Ni mambo mengi Mungu ambaye amekutendea. Sijui kama unakosa cha kumwambia Mungu asante. Wangapi ambao tuliwajua, tuliwafahamu, walitamani kuishi, walitamani na sisi tulitamani tubakie pamoja nao, tulitamani tukue pamoja katika siku ya leo, lakini hakuwezekana. Kuna familia, kuna ndugu, kuna marafiki, wafanyakazi wenzetu, watumishi wa Mungu wenzetu, lakini leo wanaitwa marehemu. Mtoto wa Mungu, kwa nini nisimwambie Mungu asante? Maana Mungu ana makusudi na mimi, Mungu ana makusudi na wewe. Haijalishi uko katika magumu, haijalishi unapita katika matatizo, haijalishi uko katika changamoto. Inawezekana una changamoto ya ndoa yako, una changamoto ya watoto wako, una changamoto ya bosi wako, una changamoto ya wajirani wako, una changamoto ya viongozi wenzako ambao, lakini nataka nikwambie leo tunaomba kibali kwa Mwenyezi Mungu. Aliyo na kibali ni Mungu. Tunaomba kibali maana tunapomwambia asante kwa yale aliyoyatenda, lakini tena tunaomba kibali kwake. Lakini tumeambiwa maneno tunaweza maneno ya kuweza kusimamia neno hili uliandike mahali ambapo hautalisahau. Bora uliweke kwenye mlango, weke kwenye ukuta, maana ambapo tutaenda kulisoma na kuliangalia. Maana yake tunaambiwa kwamba utii na uaminifu visitengane na wewe, maana visitengane na mimi, visitengane na wewe baba, wewe mama, wewe binti, wewe kijana, visitengane na wewe. Lakini tuvifanyeje? Tuvifunge shingoni, tuvifunge shingoni. Utii, una utii kwa wale ambao mnatumika pamoja. Una utii wa kumwogopa Mwenyezi Mungu, una hofu kwa Mwenyezi Mungu, unaogopa, kila mara ninasema katika huduma ya Bwana, au wanapoomba mchango kanisani, au wanapoitisha msaada watumishi wa Mungu, unaogopa na unasikia moyoni unakwambia ni lazima kwa ajili ya kazi ya Bwana nifanye kitu. Unatii viongozi ambao wanakusimamia, unawatii.
Maana yake maandiko yanasema hakuna uongozi ambao utoe kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa, lakini kwa sasa kwa kuwa shetani ni mpumbavu, ni ujanja, kuna ambao walijiteula, walijiweka. Tumsifu Yesu Kristo, jina la Yesu ipewe sifa. Ila tunaambiwa utii na uaminifu. Uaminifu kwa siku hizi, nyakati hizi, hakuna uaminifu tena. Unaosema kwamba unamwamini na ndio anabadilika, ndio anakufanyia mambo ya ajabu. Unamwamini, umemweka, umempa cheo, umemuinua, lakini baadaye anakukwamisha, anaukwamisha mbele ya binadamu wakiona hakuna uaminifu tena, hakuna uaminifu. Uaminifu ambao mmekuwa pamoja, mmesoma pamoja, mumechangia kila kitu, lakini baadaye Mungu anapomubariki, Mungu anapomuinua, hakukujali tena, hakuone tena, anaona kama we ni pumbafu, anaona tena we hamulingane, hamuweze kukaa pamoja tena, kwa sababu hakuna utii kwa Mwenyezi Mungu, hakuna utafakari, nimetoka wapi, nimetoka wapi na nimefika wapi, na ni kwa nini nimefika mahali hapa, ni kwa nini niko hivi nilivyo, ni kwa nini, ni nani amefanya, ni ujanja nimetumia, ni akili yangu, ni elimu yangu. Mbona wengine wamesoma, mbona wamesoma master, mbona wamesoma wana madokri lakini hawajapata cheo kama hiki niko nacho, hawajapata kuinuliwa, hawajapata uongozi huu nimepewa. Kwa nini? Na ndio maana unasema kwamba usimudharau yoyote. Wewe mtoto wa Mungu, wewe kiongozi, inawezekana wewe ni kiongozi, ni mheshimiwa, ni mkurugenzi, wewe inawezekana ni rais, inawezekana ni kiongozi yoyote, lakini angalia kondo uliyopewa na Mwenyezi Mungu. Inawezekana ni mtumishi wa Mungu, umeteuliwa, angalia kondo ambazo umelagizwa na Mwenyezi Mungu. Mungu amekupa kondo hizo, amekupa kondo hizo zichunge. Maana yake uchunge kondo hizo, lakini kama hauweze kumtii, hauweze kumsikiliza, inawezekana hautaweza kuzichunga vizuri, hautaweza kuziangalia vizuri, hautaweza kuzilisha vizuri. Mtoto wa Mungu, naomba siku ya leo tuangalie. Mungu anasema utii na uaminifu visitengane, lakini tuvifunge shingoni na tuviandike ndani ya moyo. Leo unakubali utii na uaminifu visitengane ndani yako. Unatamani utembee ukiviona ndani ya moyo wako, na ndipo utatenda vizuri, na ndipo utafanya huduma bila ubaguzi, ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa taifa, ubaguzi wa kupendelea, lakini utasimama imara. Utaona maisha yako yatabadilika kiroho na kimwili. Utamwona Bwana mabwana akitembea pamoja na wewe mbele na nyuma. Utaona Mungu anaandamana na wewe katika kazi zako, katika huduma yako. Haleluya. Haleluya. Unakubali siku ya leo kuweka mkataba, kumwambia Mungu, ninakubali kabisa, ninakubali kubadilika. Nimeona mahala ambapo mambo hayakuenda vizuri katika mwaka huu wa 2000. Nimeona mahala ambapo mambo hayakuenda vizuri katika mwaka wa 2022, lakini nataka kujirekebisha. Haleluya. Angalia kulingana mahali popote ulipo, kulingana na cheo uko nacho, kulingana mahali ulipo. Leo nataka kijana, wewe baba, wewe binti, ukajirekebishe. Inawezekana ulikuwa mlevi, inawezekana ulikuwa kahaba, inawezekana ulikuwa umezoea kula rushwa, inawezekana ulikuwa unatumia mamlaka ambayo umepewa kwa kuangamiza wengine, kwa kuwaonea wanyonge, kwa kuonea hao kwa sababu ya kula rushwa. Inawezekana. Angalia leo ukaseme, uwe na hofu ya Mwenyezi Mungu, uwe na hofu ya Mwenyezi Mungu, maana ukiwa na utii, ukimtii Jehova Jire, ukimtii Mungu wetu, lazima utakuwa na moyo wa huruma, utakuwa na moyo, utakataa kula rushwa kwa ajili ya kuangamiza wengine, kuangamiza wayatima hao, kuangamiza maskini hao, lakini utahudumia wote kwa umoja.
Haleluya! Unakubali siku ya leo, unatamani kuishi maisha marefu, mwambie Mwenyezi Mungu, maana utii na uaminifu ukavifunge ndani ya moyo wako, uviandike ndani ya moyo wako na uvifunge shingoni mwako. Haleluya! Na ndipo nikivifunga shingoni mwangu na kiviandika ndani ya moyo wangu, maana nitaenda nikiona hofu ya Mwenyezi Mungu. Leo unamteua mtu, naomba uniangazie, nisimamie hapa, lakini hakuna uaminifu, hakuna uaminifu, hakuna uaminifu wa mke na mume. Uaminifu umetoka, usharati unazidi. Unamsaliti mume wako, unamsaliti mke wako kwa sababu hakuna uaminifu, hakuna uaminifu, hakuna kuogopa Mwenyezi Mungu. Haujaandika ndani ya moyo wako, haujavifunga uaminifu na utii mbele ndani ya moyo wako, haujavifunga ndani ya shingo lako na kuviandika ndani ya moyo wako. Leo chukua mwamuzo kabla mwaka hujamalizika, uweke mkataba na Mwenyezi Mungu, na ndipo yale manunguniko yataondolewa, yataondolewa. Unakubali kuwajali watu wote, unakubali kujali watu bila ukabila, bila kusema ukabila, bila kuangalia huyu ni kabila gani, bila kuangalia huyu anatoa katika ni anaombea katika dini gani, lakini unakubali kutazama Mungu ambaye ametukomboa, Yesu wa msalaba ambaye ametukomboa, bila kuangalia ukabila, bila kuangalia taifa, kuangalia huyu ni mrefu, kuangalia huyu ni mweusi, kuangalia huyu ni mfupi, kuangalia huyu ni mwembamba, kuangalia huyu ni munene, lakini alikubali kutukomboa, alikubali kumwaga damu yake kwa ajili ya uovu wangu, kwa ajili ya uovu wako. Unakubali na wewe kubadilika. Wewe kiongozi uweze kujenga taifa, uweze kujenga taifa na amani apatikane katika mataifa, watu waishi kwa amani, wamtukuze Mwenyezi Mungu. Unakubali leo kusema kuanzia leo nakatara kula rushwa, kuanzia leo nakatara kujisalamisha mimi kujisalimisha kwa wengine, maana asipofanya uzinzi nami siweze nikampa kazi, siweze nikamwajiria kazi, siwezi kupata kazi bila kutoa rushwa, hawezi kupata kazi, hawezi kuinuliwa cheo. Nasema badilika, inawezekana ni kiongozi unanisikia, na nasema leo ninakuletea ujumbe huu, kubali kubadilika, weka ukataba na Mwenyezi Mungu. Isipokuwa hivyo maisha yake yataharibika. Kuna wakati utakuja, utalia, utatoa machozi, utakosa kukusaidia, utasahau, utakumbuka utumishi wako, utakumbuka cheo chako ulichokuwa nacho, utapopromoshwa chini, utakapoondolewa kwenye kiti na kuwekwa chini. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ndio maana nimekuletea ujumbe huu kusaidia siku ya leo. Angalia, maana yake utii na uaminifu visitengane ndani yetu, tukiviandika shingoni na kuviandika ndani, tukivifunga shingoni na kuviandika ndani ya mioyo yetu, hakika. Na ndio maandiko yanasema hivi, nanyi mtafanyaje? Hivyo utakubalika na kusifika mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Maana yake utapata kibali kwa yule aliyo juu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, na utakubaliki tena mbele ya binadamu ukipata kibali kwa Mungu. Maana yake kibali, sijui kama ukisema kibali, ukipata kibali kwa Mungu na mbele ya binadamu utakuwa umepata kibali. Maana yake utakubalika mbele ya binadamu, kwa sababu Mungu ndiye aliwaumba binadamu, ndiye anatembeza akili zao, ndiye anatembeza mawazo yao. Usishangae kazini, utaona furaha, utatumika na furaha kwa amani, huduma yako utaifanya na furaha, kwa kuwa Mungu umepata kibali kwa Mungu. Futa futa kibali, mtoto wa Mungu. Leo ninakutuma wewe baba, wewe kijana, wewe mama, kufutafuta kibali kwa Mwenyezi Mungu, maana kibali kitoe kwa mtu mwingine, hakitokee sehemu nyingine, lakini kinatoka kwa Baba wa mbinguni aliyoziumba mbingu na dunia, vinavyoonekana na visionekana. Ndiye aliye na kibali peke yake. Unakubali leo?
Usikubali unanungunika kwa yale ambayo unahitaji, kwa yale ambaye kwa ndoto zako unahitaji utimiza. Futa futa kibali kwa Mungu, kubali kumutii, kubali uaminifu na utifungane na fungane na ukavifunge shingoni, uviandike ndani ya moyo wako, uwe na hofu ya Mungu na utawapenda wote na utapenda kila binadamu bila ubaguzi, na Mungu utaona ndoto zako zitatimilika. Utaona mabadiliko katika utumishi wako, katika kuongoza wengine, kusimamia wengine. Inawezekana na tena ni mtumishi wa Mungu, utaona kibali, utaona ukiweka hatua. Maana isipokuwa hivyo, utaona mwaka wa kwanza unapita huko vile ulivyokuwa, na mwaka wa pili unaendelea, lakini hauone kibali. Omba kibali kwa Mungu, uweke hatua, wende kusonga mbele kwa ajili ya kuifanya kazi ya Bwana, kwa ajili ya kulisha kondoo za Mwenyezi Mungu. Haleluya! Basi haya machache akae ndani ya moyo wako. Mtoto wa Mungu akusaidie katika kumaliza mwaka huu. Wewe ambaye unahitaji kibali kwa Bwana, basi ukasimamie neno hili na umwambie Mungu, uweke mkataba na Mwenyezi Mungu na kumwambia nimekubali kabisa kubadilika, nimekubali leo niguse, nimekubali kuwa mwaminifu kwa mke wangu, nimekubali kuwa mwaminifu kwa mume wangu, nimekubali kuwa mwaminifu kwa wazazi wangu, nimekubali kuwa mwaminifu kwa bosi wangu, nimekubali kuwa mwaminifu kwa sababu nina hofu na wewe Mungu, nina hofu kwako, na Mungu utaona atazinyosha njia zako, atazinyosha njia zako. Unakubali leo kumwambia niguse tena, na ukinigusa nitakuwa salama, na ukinigusa nitakuwa salama. Mwambie naye atakusaidia. Lakini kabla ya yote, rudilia maneno haya ambayo umeguswa. Unahitaji kuanza upya na Mwenyezi Mungu mwaka wa 2023. Unahitaji kabisa yale yote ambayo yalikuwa yamekutesa mwaka huu. Umekubali kusamehe, umekubali kuondoa vidonda vilivyokuwa vimeandamana ndani ya moyo wako. Ukiona imeshindikana, omba watumishi wa Mungu wakusaidie, maana kwa watumishi wa Mungu hakuna mapumziko. Waambie wakusaidie ili uweze kuvuka ukiwa salama na moyo mweupe. Haleluya! Usivuke na vile vidonda, usivuke na kuna mtu ngano unamfunga. Mtoto wa Mungu anabakia masaa tu, anabakia masaa tu. Wewe ni wewe mwenyewe unaweza ujifungua kwa mwamuzo wako. Haleluya! Na ndio maana tunaenda kuomba, tunaenda kuomba kabisa. Leo ni shukurani tu, ni shukurani na kuomba kibali kwa Mwenyezi Mungu tu. Lakini anza kusema maneno haya wewe ambaye umekubali kuamuru leo. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba unisamehe dhambi zangu zote, na ukisha nisamehe, futa jina langu katika kitabu cha hukumu na ukaliandike katika kitabu cha uzima. Ninakubali siku ya leo kuwa mtoto wako. Nakusihi Bwana Yesu, njoo ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu. Amina, amina, amina. Shalom. Tena tunaenda kuomba. Wewe ambaye umekubali kuanza upya, umemwambia Mungu, umekumwaidia akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi tunaenda kuomba kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuomba kibali cha mwaka wa 2023. Mwambie Mungu, niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Natamani maisha yangu yabadilike, maisha yangu yabadilike. Tuombe, usijiachilie leo. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya ujumbe wa leo wa kumaliza mwaka 2022. Umekuwa mwaminifu kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza hadi tarehe hizi 31 mwaka 2000 Mwaka 2022 tumeona mkono wako, tumekiona kibali chako, maana ambapo tumeenda kufanya huduma popote, na ndio maana siku ya leo tunasema asante. Tunaungana Bwana, tunasema asante tena jinsi tumetumikana na watumishi wako katika mwaka huu, jinsi tulivyotumikana na viongozi katika mwaka huu. Bwana tunasema asante, maana tumekiona kibali chako Jehova Jire. Asante kwa kutulinda, asante kwa afya, asante kwa yale yote umetutendea, asante Bwana kutuwezesha na tukaipeleka injili mahala ambapo ulikuwa umekusudia tuipeleke. Tunasema asante, asante Jehova Jire, na ndio maana tunaimidi jina lako. Shetani tunajua Ibilisi hakutuwazia mema katika mwaka mzima, alikuwa anatuwazia mabaya, alituwazia mabaya, alituwazia mauti, alituwazia kushindwa, alituwazia tuanguke, lakini Baba ulitusimamia. Robo saka ribaba baba saka, robo saka ribaba baba saka. Tunalitukuza jina lako, tunakuhimidi Baba, tunalitukuza jina lako, maana jina lako tumeliona Bwana likitusaidia, likitulinda. Tulikuwa salama kwa uwezo wako. Ibilisi alituchimbia kaburi, alituwazia kuanguka, kufa ghafla, alituwazia mauti, alituwazia ajali, lakini Baba ulisimama. Orobosaka ribababasaka ribobabosaka ribababasaka. Tuliona mkono wako Jehova, tuliona Baba ukitanda neema juu yetu, ulitupigania Jehova Jire. Tunakutukuza Baba yetu, tunalitukuza jina lako, tunasema asante Baba. Umewalinda watoto wako, umewaponya, tumeona ukiwaponya watoto wako, tumeona Bwana ukiwafuta machozi, tumeona Baba ukitenda makubwa. Waliokuwa na promosha mimba uliwawezesha Bwana akajifungua salama, na tunaamini na wengine Bwana utawawezesha. Waliokuwa wanakuwa tasa, kuna ambao uliwafungua na leo ni wajazito. Tunalitukuza jina lako Jehova. Oh, wewe ni bendereza ribobobosaka ribabababasaka rikorobosaka. Tumekuona Baba, tumeona mkono wako, tumeona uwezo wako katika mwaka 2022 ulitupigania Jehova. Tuliona ukikuwa mwaminifu tulipokuita kwa ajili ya watoto wako, uliitika Jehova. I worship you Holy Father. Robosaka rikato robosaka robosaka rikando robosaka. You are one God. Ribababasaka rikorobosaka. Next to you there is never another God. Rikando robosika rikando robosika. I worship you Father. I praise you Holy Father. You are my God, you are my friend. Nasema asante Baba, nimeona mkono wako juu ya watoto wako, ukiwasaidia, ukiwaponya, ukiwajibu, ukiwaokoa. Nalitukuza jina lako Baba, nalitukuza jina lako Jehova. Hii ndio siku umeifanya, tushangilie, tukutukuze, tukuhimidi. Ribababababasaka ribobobobobosika ribobobobosika ribobobobosika. Tumeona uwezo wako, tunasema asante Baba. Tunaungana na watumishi wako kutoka mataifa Bwana, ambao wameandamana, ambao wako katika mikesha kwa kutukuza, kwa utafakari, kwa kusema asante na kuomba kibali cha mwaka huu. Baba tunakutukuza Baba, tunasema asante. Umetenda mengi Baba, na ambayo umeyatenda ambayo hatuyafahamu ni mengi zaidi, maana ambayo tunayafahamu ni machache. Wewe umetutendea mengi zaidi Jehova Jire, na ndio maana tunakutukuza. Tuko chini ya miguu yako, tunanyenyekea Bwana, tunashuka wewe ukainuliwe, tunashuka wewe uinuliwe Bwana, tupungwe wewe uongezeke, maana robosika ndorobosaka, umekuwa mwaminifu, umekuwa mwaminifu. Tulipokuita Baba, uliitika Jehova, haukutuachilia kamwe Baba, katika huduma, katika safari ya kuipeleka ujumbe wako, tulienda pamoja na wewe Jehova, tuliona mkono wako. Orobosaka ribabababasaka ribobobosaka rikandorobosaka. Asante Bwana, asante Jehova Jire, asante Adonai. Rikorobosika ndarabaseka Rishandarabasaka robosika rabasika tarabasaka rishorobosaka ndorobosika. Tunaungana na maserafu na makerubi walio mbinguni, walio na uwezo wa mbinguni, tunalitukuza jina lako. Wewe ni Jehova Jire. Haleluya, haleluya. Asante Bwana Yesu. Basi mtoto wa Mungu usichoke, na muda na sasa tunaomba kibali Bwana. Tunakuja mbele zako tukiomba kibali, maana umetupa ujumbe utii na uaminifu visitengane ndani yetu. Alira tuvifunge kwenye shingo zetu na tuviandike ndani ya mioyo yetu, na ndipo tutakiona kibali. Tutapata kibali kutoka kwako, na utakuwa pamoja nasi na kibali mbele ya binadamu. Hii ndio siku Bwana tunapoomba kibali cha mwaka wa 2023. Tazama Musa mtumishi wako alisema kwamba Baba Jehova, usipokwenda nami nisiende, maana mimi bila kwenda pamoja nasi, bila kwenda pamoja nami katika huduma ya mwaka 2023, Jehova siwezi, Baba siwezi. Naomba tembea pamoja nami, maana kama nikivuka ukavuke pamoja nami Bwana, tembea pamoja nami. Oh, tembea pamoja nami Jehova Jire. Oh, tembea pamoja nami Adonai. Oh, tembea pamoja nami Eshidai. Robosika likatakatakata kasakorobokotandorobosika lishandorobosaka likatakatakata. Nione mkono wako ukiwa juu yangu Baba, ninaomba kibali. Oh, naomba kibali kwanza kwa ajili ya huduma, naomba kibali kwa ajili ya watumishi wako ambao wote wanaoitangaza habari njema. Tunaomba kibali Jehova, tunaomba kibali Jehova, tembea pamoja nasi. Ulitembea na manabii wa kale, ulitembea na mitume, tembea pamoja nasi Jehova, tuone mkono wako zaidi na zaidi. Tunatamani waongezeke nasi tupungue. Baba, tembea pamoja katika mwaka 2023, tembea pamoja nasi, tukuone mbele na nyuma, kuta na kuta, tuone mkono wako Bwana zaidi ya yale ambayo umeyatenda mwaka 2022. Turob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 osika ribababababasaka rikorobosika rikandorobosaka rishandarabasaka rikatorobosaka ribobobobobosaka. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire. Tembea pamoja na watumishi wako, angalia watumishi wako unahitaji kibali kwako, maana bila wewe hatuweze. Baba, tembea pamoja nasi, tembea pamoja nasi safari ya kuitangaza Injili mwaka 2023. Bwana, tunatamani tuyaone makuu zaidi, tunatamani tuone mkono wako Bwana ukienda pamoja nasi. Wana wa Israeli walitembea pamoja na wewe, wana wa Israeli walitembea pamoja na wewe. Tembea pamoja nasi katika kuipeleka Injili Bwana, tupe mikono myeupe, tupe mikono myeupe, ukatende makubwa Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. I worship you Father. Ninajua Baba utakuwa pamoja. Asante Jehova Jire, natamani unipe mikono myeupe katika mwaka 2023, uyatende zaidi ya yale ambayo umeyatenda. Orobosaka ribobobobobobosaka ribababababasaka rikorobosaka. Watoto wako Bwana wana kiu. Baba, tembea pamoja nasi, tembea pamoja na watumishi wako, tembea pamoja Bwana, waongoze na wawezeshe, wajaze nguvu mpya. Kibali kinatoka kwako. O Jehova, ukifungua nobody can throw it. Hakuna binadamu anaweza kufunga. There is nobody can cross. You are one God. Yorobosaka ribabababasaka rikorobosika. Wewe peke yako ni Mungu, wewe peke yako ni Mungu. Ukinyosha njia hakuna ambaye anaweza kuifunga. Ukifungua mlango ni nani ambaye anaweza kufunga? Haiwezekane. Nobody, hakuna binadamu anaweza kufunga ambapo ukifungua. Baba, tembea pamoja nasi, Asante Jehova Jire, tunaomba kibali Bwana, watoto wako wanaomba kibali, ambao wanaomba kibali cha kuolewa, wanaomba kibali cha mafanikio, wanaomba kibali cha kutoka katika hali ya umaskini. Roho ya maskini kafe ikaandamane katika mwaka wa 2022. Wanaitamani kuvuka Bwana, roho hii ikikuwa imekufa, roho ambayo inapromosha mimba ife katika mwaka 2022, ikafe siku ya leo. Wanatamani Bwana kuna mkono wako mwaka 2023. Baba, tembea na watoto wako, wanahitaji kusoma, wanahitaji Bwana, wanahitaji kazi. Jehova Jire, wawezeshe watoto wako, tembea pamoja mmoja baada ya mwingine. Tazama Bwana barua aliyokuandikia, tazama maombi ameyaleta mbele zako juu ya mwaka 2023. Usinyamanze kimya Bwana. Oh, tembea na watoto wako, ulitembea na wana wa Israeli. Tembea Bwana, tembea na watoto wako wa kiume na kike, waone fadhili zako, waone fadhili zako. Rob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 osaka ribabababababasika robobobobosika ribabababasaka. Asante, tunavunja ngome zote za shetani alizokusudia kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 31 ya mwaka wa 2023. Milango yote aliyokuwa amepanga, kaburi ambaye alikuwa amechimba, kila aliyopanga yeye ameweka kwenye kalenda yake kwa ajili ya kuangusha watumishi wa Mungu, kwa ajili ya kuwatesa watoto wa Mungu. Muda na saa hii, maana tunasema kibali kwa Bwana, maana tunapomuomba kibali sio bayari, tunamuomba kibali Mungu aliyoumba mbingu na dunia, Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo. Na ndio maana katika muda na saa hii, wewe shetani ukasikie, ewe ibilisi ukasikie mipango ambayo umepanga juu yetu, juu ya watoto wa Mungu, juu ya watoto wa Mungu. Muda na saa hii tunaenda kuvunja, maana tunavunja, tunaenda kuharibu, tunaenda kuteketeza. Ribobobobosaka rikatarabasaka rishandorobosaka, tunakata, tunavunja, tunakatakata, turobobobobobosika rindarabasaka, tunavunja na kuteketeza, tunaponda, kuta zinavunjika, ribobobobobokita ribobobobokita robosaka rikatorobosika, tunavunja vunja, tunateketeza, tunaharibu, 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 tunaharibu kile ulichokipangilia juu ya mtoto wa Mungu ambaye amekubali Kristo kama Yesu ni Bwana na Mwokozi, amemkabidhi maisha katika mwaka 2023. Hauna na mamlaka, mipango yako yote ni kweli umekusudia, umeandika mipango, umechimbua kaburi, lakini muda na saa hii mipango yako yote ambayo umeiandaa juu yetu, juu ya watoto ya Mungu, juu ya watumishi wa Mungu, inavunjwa, inateketezwa, inaharibiwa kwa damu ya Yesu. Na tume hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inapona na kuteketeza moto robosaka ribababasaka moto korobosika moto risa moto roba moto kata rikota moto unateketeza, unatoka msalabani, unavunja, unaharibu juu ya familia zetu, juu ya ndugu zetu, ya dada zetu, ya familia zetu, wafanyakazi wenzetu, watumishi wenzetu. Tunaachilia kibali, tunaachilia kibali. Shetani ambayo ulikuwa umekusudia hauna mamlaka tena, umenyang'anywa ufalme wako, umenyang'anywa, umenyang'anywa. Mipango yako yote ambayo ulikuwa umepanga juu yao inapondwa, ribababasaka rikorobosaka, inaporomoshwa kuzimu, inaporomoshwa kuzimu, inarudia kuzimu tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme. Kuta zinateketea, kuta za Ibilisi zinavunjwa na kuteketea kwa jina la Yesu, mfalme wa wafalme. Yesu, tanda na maji ya watoto wako, tembea pamoja na watoto wako, maana waliongozwa na malaika. Wana wa Israeli waliangaziwa usiku, waliangaziwa, waliangaziwa na mwanga, wingu liwaangazia, na huo wingu umewatia Ukawatia giza wana wa Misri, ukawatia giza. Mungu, tia giza wale wanaotuwazia mabaya, wanaotufikiria mabaya, na ukatuangazie, ukatuangazie. Angazia watumishi wako, angazia watoto wako, angazia robobobobobobobosaka ribababababasaka rikorobosaka rikatorobosaka. Halikuwepo moto, maana moto huo ulisababisha usiku, maana kundi ya wana wa Israeli na kundi ya wana wa Misri wasisogeleane, wasikutane. Maana nasi mwaka 2023 mipango ya shetani, nimeweka moto, nimeweka moto kwa ajili ya watoto wa Mungu, kwa ajili yangu na watumishi wa Mungu, maana huo moto na utakuwa, tusisogeleane, tusisogeleane. Mipango yake yote Ibilisi ikaporomoshwe, ikaporomoshwe, ikaharibiwe kupitia jina la Yesu wa Nazareti. Asante Yesu, maana wewe ni mwaminifu. Anza nasi, utembee pamoja nasi, umalize nasi mwaka 2023. Tunatamani kuona mkono wako, tunatamani kwenda na wewe, maana bila wewe hatuweze kamwe. Asante Jehova Jireh. I worship you, Father. Thank you very, very much, Holy Father. You are my God. You are my Father. You are my friend. Thank you. Asante Holy Father. Asante Baba yangu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu. Asante, maana nimeomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena, mtoto wa Mungu, nikutakie maandalizi mema ya kubadilisha mwaka. Endelea kuomba kabla mwaka kuanza, hebakia dakika 10, anza maombi. Uvuke ukikuwa kwenye maombi, ukienda kumshukuru, ukiendelesha maombi haya haya ambayo nimeanzisha, endelesha kuomba, maana tutavuka salama na tutaendelea salama, tutazidi kuona mkono wa Bwana. Ubarikiwe sana, heri ya mwaka mpya. Mungu akupe afya, akuinue kiroho na kimwili, aende kuandamana na wewe, umuone mbele na nyuma. Abariki uzao wa tumbo lako, abariki kazi ya mikono yako, ainue cheo chako, awe Mungu wako na uwe mtoto wake. Ubarikiwe sana, mubarikiwe. Lakini mimi na wewe ndio utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Uwe na wakati mwema na furaha ya kubadilisha mwaka iandamane nanyi nyote. Amina. Tutazidi tena.